No reform no election.
No reform no election, huo ni mtazamo tu, eh?
Kwenye kata yako haikuathiri chochote?
Haina wala watu wangu hawajui habari za vyama. Watu wangu wanajua Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanachotaka ni matokeo. Hizo no reform no election,
Ikitokea no reform imefika Vumari, haitakuathiri kwenye uchaguzi wako wa Oktoba?
narudia tena, wananchi wa Vumari wanataka ni kiongozi mwenye matokeo. Hawataki kusikia habari ya no reform no election, kwa sababu hata hivyo hawajawahi kuwa na matokeo mazuri walipojiingiza kwenye upinzani, na wamejifunza vya kutosha. Na chama chetu cha Mapinduzi ndicho moja ya kata ambazo ni ngome ya Chama cha Mapinduzi ni pamoja na kata ya Vumari. Kwa hiyo kuzungumza habari ya no reform no election Vumari ni ndoto za Linacha. Na pia hizo no reform no election manake nini? Kwa sababu kwa vyote vile hatuwezi tukasimamia wote tume, lazima atokee mmoja au mwenyekiti wa tume. Namna ya kumpata hiyo ni mifumo ya kujadiliana kwa ustaarabu, sio kwa vurugu. Eh? Haiwezekani wote tukawa majaji kwenye hii nchi
Unahisi no reform ni vurugu?
kabisa. Kwa harakati zinazoendelea, mimi naiona inatuletea hatari huko mbele, na ndio maana hata hivyo rais wetu ni msikivu, aliombwa majadiliano akaruhusu, wakafanya majadiliano wakafika hapo walipofikia, eh? Wakapendekeza wanayoyapendekeza, na pia mwanya wa majadiliano bado upo. Yaani kukaa kwenye vurugu na harakati zinazohatarisha amani. Kumbukeni ndugu zangu, hazimwachi mtu yote salama. Watu wote wakasema hakuna mabadiliko hapa, tukaacha kufanya kura hapa, tukaenda kwenye vurugu, hakuna atakayekuwa salama. Mimi huo ndio msimamo wangu.
Kwa maana hiyo no reform haiwezi kuzuia uchaguzi.
No reform no election haiwezi kuzuia uchaguzi, kwa sababu kwa misingi ya katiba yetu no reform no election sio hoja ya kuzuia uchaguzi.
Asante. Neno lako la mwisho?
Neno langu la mwisho, ninawaomba Watanzania wenzangu, ninawaomba wote mnaonisikiliza, tuweke kipaumbele amani kwanza. Amani ndio kila kitu ndugu zangu. Mkiacha hii amani ya nchi hii ikatawanyika kwa misingi yote ile, alo, hakuna atakaye kuwa salama. Mifano ipo, angalieni Kongo, angalieni Israeli, angalieni Irani, angalieni Sudani Kusini, angalieni Somalia, angalieni kule Afghanistan, angalieni Libya, angalieni Syria, angalieni yanayoendelea kwenye nchi zote ambazo jiografia ya vita inaendelea. Hakuna aliyebaki salama, sio watoto wadogo, sio watu wazima, sio wazee, sio walemavu, watu wote walikuwa waathirika. Mimi ninachowaomba tuweke kipaumbele amani mbele. Kama ni kitu cha kujadiliana, watu wajadiliane, tuweke mwafaka ili tusonge mbele kwa utulivu unaoendelea.
Asante.